Yes, so today tutakwenda kujifunza namna gani ambapo tunaweza kupiga beat ya reggae kwa yeah. Okay, so beat ya reggae kwanza inatumia tempo ndogo actually, kwanza 88 hivi, kitu kama hicho, yeah. Yeah, tutumie 85. So kama ilivyokuwa kawaida, tutakwenda kwenye upande wa samples, tutakwenda kwenye drums. Okay, tutakwenda kwenye kiki, so itakuwa iko good zaidi. Tutakwenda kwenye hearts, chukua hii, chukua na hii. Okay, so tutakwenda kwenye percussion, chukua hii tumbler, conga, eggs, guairo. Okay. Okay, so then tutakwenda kwenye snare. Okay. So hizi zinakwenda kama R&B jinsi ambavyo zinakuwa zinaanguka. Okay. Tuende kwenye kick tuone. Okay, zitakwenda kama R&B fulani hivi. So itategemeana na mwanguko wa kiki unakuwa ni mwingi mwingi kidogo. Unaweza kuadjust kidogo hii. Okay, so tutakuja kwenye konga, ngoma. Okay. Tutakuja kwenye hizi tumbler, tutazipunguza kidogo. Tutakuja kwenye hii eggs. Yeah. Tutakuja kwenye guairo. Hearts. Tuone hizi tutaziingizaje. Yeah. So hapo tutakuwa tayari tumepata ile hiyo drums ya reggae. Kwa cha kwanza ni kiki. So kiki pia waga inabadilika kutokana na msanii ambavyo atakavyokuwa anaimba, lakini sisi hapa tumetengeneza hii kwa temporary tu. Hearts. Okay. Tumbler. Konga. Eggs. Snare. Hiyo yote kwa ajili ya kutengeneza ile drums ambayo inakuwa imefanyaje, inakuwa imeshiba vizuri. Okay, so baada ya hapo kama kawaida tutakuja tutaweka hapa, and then tutakuja kwenye kinanda chetu hiki hapa, lakini leo kuna kitu kitakuwa kimeongezeka kidogo, FL keys. Tena namba 2 tutaweka hapa, then tutapanga kama kawaida. Ya leo tutabadilisha kidogo mlio.
Lakini pia hii FL Keys pia ina milio mingi mingi, sawa eh? Ukibonyeza hapa hapa inakuja katika mlio mwingine. Umeona? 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 Yeah. Yes. Tutaiongeza hapa. Okay, so kitu kingine ambacho kitakuja hapa ni tutaongeza vitu viwili leo. Yeah, kuna vitu vitaongezeka kidogo. Utakuja katika plugin imeandikwa hii Morphine. Umeona hii Morphine? Tafuta plugin imeandikwa Morphine, njoo hapa, click hapa. Utakuja kwenye string. Umeona string? Utakuja hapo kwenye guitar. Acoustic guitar kama kawaida utafungua hapa. So hapo utakuwa una left click, unakuja hii. Sawa eh? Na hiyo unaona hapa kuna vyumba vyumba hapa. Tutakuwa tunaipanga hivi. Sawa eh? Okay. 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 Okay, hii hapa ni A, kwa utatafuta A ya juu yake. Okay. So hivi ndio jinsi ambavyo sasa hapo tunaanza sasa kuongeza ongeza nyama nyama katika beat yetu. Kwa hiyo utaipanga hii. Kwa nini tumepanga hii? Kwa sababu hii ni reggae. Kwa lazima ile alafu baada hapo kuna ile ten ten ten, hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Kwa tunapiga hii gitaa kulingana na kodi zetu, kama ambavyo unaona hapo kuna vivuli ambavyo tayari vinatuonyesha kodi ya mziki wetu imeangukia sehemu gani. Kwa hiyo hapa ni t t t hapa ni A, kwa hiyo kujua lazima iwe A pia. Okay. Ya, sasa hii tutaikopi. Jinsi ya kukopi, unabonyeza control, sawa, afu una left click moja kwa moja, afu unaivisha hivi. Ukishaivisha hivi, unabonyeza control B, control B inatokea hivi. Kwa hiyo inakuwa tutaisogeza kidogo. So utabonyeza tena control B. Utaishika, utaileta hapa, utaipandisha kukaa kwenye vivuli hivi vikae sawa. Utaichukua kama kawaida control, control, afu uta left click moja kwa moja, utaivisha hivyo kivuli, afu utabonyeza control B. Itakuja hivyo, sawa, utafuta leta katika G, sawa eh. Afu hapo utabonyeza control, utaivisha yote, alafu utaisogeza hivi. Okay. Hii hapa nilisahau, kwa hiyo nayo pia utaisogeza. Tukishusha kwa muziki. Yo, so hapa tunamalizia kitu cha mwisho ambapo tunakuja hapa kwenye, tunarudi tena katika, tutakuja tena hapa katika Morphine, tutakuja hapa keyboard, tafuta piano nzuri. Okay, kama kawaida utabonyeza hapa piano roll, utakuja hapa hapa tena tutapanga humu, tutapanga humu. Yes, hapo hapo utabonyeza control. Ukishabonyeza control, sawa eh? Utabonyeza katika keyboard yako, utabonyeza katika kimshale hicho cha juu. Sasa kuna kimshale cha pembeni, kushoto, kulia, juu, chini. Utabonyeza control afu kimshale cha juu, pap, hii itapanda. Mwisho wa siku italia katika key ya juu. You see? Yes. Hivyo, au kwa njia nyingine unaweza ukabonyeza control afu uka left click moja kwa moja ukaipa kivuli. Unaangalia hapa ya chini, hapa ya chini si A. Kwa hiyo utakuja kuitafuta pia ya juu ya A, A ya juu. Hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa imefanyaje, imekaa. So hapa sasa unaweza ukatafuta mlio mzuri ambao utakuwa uta sound poa hapa.
Okay, so kitu kingine ambacho unaweza kukaongezea hapa ni bass. So utakuja hapa katika, umeona hapa, utakuja hapa katika hii 3x OC bass hii hapa. Sawa, ipo hii ni FL, zote zina FL, na click hii. So then ikishafunguka hii, utaileta hii kwenye 0, utashusha hii, hii pia utashusha, hii pia utashusha zote. So baada ya hapo utakuja utafungua hapa kama kawaida, hii ni bass. Umeona? So sasa hii tutapiga tum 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 tum. Sasa hii kwa sababu naona hichi siwezi kukibana kwa sababu ni kikubwa, nataka nikibane kilie tum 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 tulie. Sasa hapa inakuwa ni ngumu kwa sababu hivi vyumba ni vikubwa. Kwa hiyo inabidi hivi vyumba tuvipunguze. Sawa eh? Inabidi hivi vyumba tuvipunguze kidogo. Kwa hiyo utakuja hapa katika line hapa kwenye 1 ya 2 pap, uta click, then uta control, uta left click, au haina haja, utafanya tu hivi pap pap. Okay, utaongezea hii. Baada ya hapo uta control na wewe uta control left click, utatia kivuli, utakuja kwenye control B, itasogea, utaipanga tena, utakuja tena. So kwa tu. So kama kawaida utabonyeza control B, usiweke kivuli wala nini, control B pap, zitakuja, utaichukua hii utaipandisha. Ona kama hapa ni F, kwa huku utakuja katika nini, katika F. Umeona hii ya huku ni G, kwa inabidi hii pia utabonyeza control, utaitia kivuli, utakutia kivuli tu huku, lazima kwenye keyboard ubonyeze control, utaipandisha juu, kwa hiyo italia hivi. So hapa kidogo unaweza ukaongezea ili kuleta ka utamu kidogo. Utaisogeza kidogo. Baba mimi nina mwana baba nina nazamini nitana baba mama kwenye bana baba nini bana mina mapana baba banito mama natamini natami tonana baba ni borono ya mama nizanona aya. Umeona, very easy, very simple bro. So practice more and more and more. The more you practice, the more you get. Popote ambako utaona pamekuchanganya, tuwasiliane ili kusudi niweze kukuweka sawa. Hope umenielewa. Kana kama hujaelewa basi nicheki, au sio? Naitwa Talent. Let's go. Twende kwenye tizi zaidi niwache.